نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na mlango wetu kitabu chetu Hikmatu min at-Tarikh, al-mabhathu thani, katika maudhui inayozungumzia mani ta'ana fi adalati sahaba, nani ambaye anabisha na kukataa kiasi cha kutia kasoro na kukosoa juu ya uadilifu wa masahaba. Kwa hivyo tukiendelea nayo na al-mabhath thani baada al-mabhath al-awwal, nini ambacho hasa wanakusudia hawa wanaokataa adalatu sahaba? Sasa nazungumzia al-firaq allati ta'anat fi adalati sahaba wa hujajuhum, makundi ambayo yametia kasoro na kuwatukana kuhusiana na uadilifu wa masahaba na dalili zao na hoja zao. Katika mlango huu amegawa sehemu mbili, mabhathul awwal na mabhathu thani. Mabhathul awwal anazungumzia nini hasa wanakusudia hao, lakini mabhathu thani sasa anakusudia kuonesha ni nani, lakini na hoja zao ni zipi. Katika darsa ya mwanzo, kikubwa ambacho amekiashiria na kukionesha ni upotoshaji na watu kujaribu kutetea zaidi ideology zao na kuacha Uislamu. Wengine ni wafuataji waigaji tu, lakini wako hasa ambao ni waanzilishi wenye malengo makuu katika hiyo kuanzisha kwao ni kupotosha Uislamu. Ama wale waliokuja tu wakaiga na kufuata, wanahisi hapa ndio kwenye Uislamu, kumbe sio sahihi. Sasa leo wanawainisha na kutaja hoja zao na udhaifu wa hoja zao kwa ufupi kabisa, alafu itakuja udhaifu wa hoja zao kwa upana mkubwa. Alfiraqu allati ta'anat fi adalati sahaba wa hujajuhum, mapote ambayo yametia kasoro kuhusiana na uadilifu wa maswahaba na hoja zao. Alladhina ta'anu fi adalati ashabi nabii sallama arba'u firaqi, wale ambao wametia kasoro na kupinga kuhusiana na uadilifu wa masahaba ni arba'u firaqin, ni makundi manne au mapote manne. Alfirqatul ula, kundi la mwanzo au pote la mwanzo, ashia. Hawa Hawa ndio wa kwanza katika waliofanya kazi kubwa na bado wanaendelea katika kukanusha na kupinga juu ya uadilifu wa masahaba. Alfirqatu thania, kundi la pili, alkhawariji. Khawarij hao wanafanya kazi kubwa, na hawa ni wale ambao moja kwa moja waliotengenezewa falsafa na fikra ya kumkataa Saidina Ali na kumkataa Muawiya, na hatimaye kwamba wote wamepotea, hawafuata njia sawasawa, akawaacha. Khawarij ambao chimbuko lao ni hawa watu wa mwanzo, ni makundi tunazaliwa, lakini chimbuko ni hapa kwa mwanzo kwenye Shia. Alfirqatu thalitha an-nawasib, nao ni wale ambao waliojenga mapenzi makubwa kwa Saidina Ali na wakawachukia wale wote waliko upande wa Muawiya na jamaa zake na upande huo, Bani Umayya kwa ujumla. Alfirqatu rabia, kundi la nne, Almu'tazila, ni kundi katika makundi yalikuwa ndani ya Uislamu. Hawa ndio ambao vinara waliojaribu kutoa maneno yanayoashiria kuwakanusha au kukanusha uadilifu wa maswahaba na hata hatimaye kuwanasibishia baadhi ya mambo ambayo sio sahihi yaliyopelekea wao kuamini kwamba hao wana uadilifu. Wahujajuhum fi ta'nihim fi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na hoja zao kuhusiana na kuwatwani kwao, kuwatwani masahaba msalama ni kama ifuatavyo. Awalan, hoja zao, jambo la kwanza wanasema wuquu almaasi min ba'dhi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Wuquu almaasi min ba'dhi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam ni kule kutokezea maasi, watu kufanya maasi kwa baadhi ya masahaba. Wuquu almaasi min ba'dhi ashabi nabii sallallahu, kutokezea maasi, watu kufanya maasi kwa baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni moja katika hoja ambazo wanazitumia na kuzijenga. Thaniyan, hoja ya pili, qalu, wanasema mina sahaba man huwa munafiqun binafsi alqur'ani wa sunna, wako miongoni mwa sahaba ambao ni wanafiki kwa maelezo ya Qur'ani na Sunna. Katika masahaba wako ambao ni wanafiki kwa maelezo ya Qur'ani na Sunna. Thalithan, qalu yalzamu min aladalati almusawatu fil manzila. Unapozungumzia aladala, basi lazima watu wawe sawa sawa katika daraja, daraja zao lazima zilingane. Wa idha kanat almusawatu fil manzilati manfiyatun indana jamia fakadhalika aladalatu takunu manfiya. Ilivyokuwa swala la usawa katika daraja ni jambo ambalo limepingwa au halikubaliki kwetu sisi sote, wakadhalika aladalatu takunu manfia, kwa hivyo uadilifu utakuwa kwao haiwezekani. Wa idha kanat almusawatu fil manzila manfia indana jamia, ikiwa usawa katika daraja jambo hilo halikubaliki kwetu sisi sote, fakadhalika aladala takunu manfia, kadhalika uadilifu utakuwa ni manfia, utakuwa haupo. Kwa wanakusudia nyie mnaoonekana kusema ni ashabu nabii kulluhum udul, basi na nyie pia mmekubaliana kwamba hawako sawa katika manzila. Sasa kama hawako sawa katika manzila, kadhalika aladala hakuna. Hiyo ndo hoja zao ambazo wamezijenga. Rabian, hoja yao ya nne katika hoja ambazo wanazo, qalu, wanasema la yujadu dalilun ala adalati kulli ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, hakupatikani dalili inayoonyesha Uadilifu wa kila mtu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yujadu dalilun ala adalati kulli ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, haipatikani dalili ambayo inaonyesha uadilifu wa kila aliyekuwa sahaba au masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizo ndo hoja ambazo wamezijenga na wakafikia kusema hayo wanasema kuhusiana na maswahaba. Nadhani tumeona dalili, tumeona hoja huko nyuma kuhusiana na maswahaba, Qur'ani kwa ujumla wake ikieleza kwa matukio tofauti, na kuna baadhi wengine walikuwa hawahusiki hawapo, lakini kuna aya ambazo zimejumuisha wote maswahaba wote waliopatikana kabla al-fathi wa baada al-fathi, wote wakajumuishwa katika nidhamu hiyo. Na tumeona sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikiwaelezea masahaba juu ya kadhia hiyo. Ama wale ambao walikuwa sio, basi dalili zimekuja na kuwavusha, ikiwemo Qur'ani iliteremka sura maalum ya Munafikuna kuwaweka wazi wale ambao sio sahihi. Kaja na kipia hadithi ya Mtume salama ikaonesha nani katika watu ambao hawamo katika Baitul Ridwani, hawamo fulani, hayumo kwa sababu hii na hii, wahi umezungumza hivyo, hakuna mjadala. Sasa nyinyi mnaposema hamuoni dalili, nini mnachokusudia? Anasema wa khulasatul jawabi an hadhihi alhujaj alwahiya ma yati, na ufupisho wa majawabu kwa hizi hoja alwahia, zisizo na mashiko, hoja dhaifu za kutengeneza na kubuni tu, ni kama ifuatavyo. Wa khulasatul jawabi, na ufupisho wa majibu wa jawabu an hadhihi alhujaj alwahiya, kuhusiana na hoja hizi dhaifu ambazo hazina mashiko, hazina nguvu za kutengenezwa na kubuniwa, basi ni kama ifuatavyo. Amma wuqu'u almaasi min ba'dihim, ama kutokezea maasi kwa baadhi ya maswahaba, anasema faqad dhakarna anna wuqu'u almaasi la yadhurru bi'adalatihim wa innama naqulu hum udulun wa ghayru ma'sumin. Tumeshasema, anasema faqad dhakarna, hapo imekuja faqad dhakarana, tia sakna kwenye ra, faqad dhakarna, faqad dhakarna, tumeshataja sisi huko nyuma, anna wuqua almaasi, kwamba kutokezea maasi la yadhurru biadalatihim, hili halipelekei kudhuru ule uadilifu wao masahaba unaozungumzwa. Wa innama naqulu hum udulun, tunasema wao ni waadilifu, wa ghairu maasumina, lakini si maasum kama walivyo mitume alayhim salatu wassalam. Tatizo kila mtu na jambo lake akiwa nalo, wewe hata umjengee hoja, madhali yeye ametengeneza ile kwa makusudi kulinda yale maslahi anayotaka yeye, hataki kuiondoka tatizo. Lakini kama hasa anahitaji kujua hidayah, anataka uongofu, basi kama atatuliza akili vizuri, ukamjengea hoja, ukamweleza, atafahamu. Lakini kama yupo ameyafanya hayo kwa maslahi yake mwenyewe, katengeneza hizo hoja ili atengeneze ule mfumo wake uendelee kubakia na ungo mkono, afikie analotaka yeye. Sema naye, maliza naye, Allah ndio atakayejua hatima yake. Ni vigumu sana, ni vigumu sana. Kumbuka wale Naswara na jirani ambao wao ni Waarabu wa Kristo, wakamwendea Mtume salama katika mji mtukufu wa Madina, Kundi maalum la watu wakijaribu kukosoa kwamba hivyo mnavyoamini nyinyi mbona sio sahihi, sisi tunachoamini hata Qur'ani yenyewe ukiangalia inaashiria haya ambayo tunayazungumza. Mnasema Mungu ni mmoja, lakini mnakataa kwamba Mungu ana waungu wengine ambao wanamsaidia, wakiamini kwamba Isa ni mwana wa Mungu, wakiamini hivyo. Kwa hivyo wamekwenda kujenga hoja kwamba Isa ni mwana wa Mungu, na hoja zao wanazitoa alivyokuja na anayeishi anayeyafanya yote anaashiria huyu ni mtu mwana wa pekee wa Mungu. Waliyadhu billahi min dhalik. Hivyo ndivyo ambavyo wanavyoamini wao. Wanataja na miongoni mwa sifa zake anahuisha na kufisha, halafu wanatoa mambo ya baadaye na yanakuwa kama alivyoeleza. Kwa hivyo huyu ni mwana wa Mungu. Oh. Halafu kwa kuamini kwamba hilo lipo, iangalie hata Qur'ani mara nyingi katika maelezo ndani utakuta kuna kitu sisi nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad khalaqna as-samawati wal arda kadha wa kadha. Imekuja kwa mazingira hayo. Hii inaashiria nini? Kwamba Mungu si peke yake, na wenzake. Islam hivi ndivyo walimjengea ujumbe huo. Umekuja kumchallenge na kutaka abadilike, hivyo sivyo. Subhanallah. Tumekawasikiliza madai yao, baadaye akawajibu, na amewajibu kwa hoja madhubuti, hawatoki. Anauliza, hivyo nyinyi si mnaamini kwamba Mungu huyu Mungu Allah wa kweli, yeye hafi na uhai wake ni wa daima? Ndiyo. Haya, turudi kwa huyo Isa. Si mnaamini kwamba Isa amekufa, kauliwa? Si mnavyoamini yeye kwamba Isa anakufa na amezaliwa, mmemuona, alikuwa hayupo akawepo, mnakubali hilo, mnakubali hilo. Sasa vipi Isa atakuwa ni mwana wa Mungu na Isa atapewa sifa ya uungu? Kwa nini? Kwa nini mmempa uungu Isa na yeye hana uhai wa milele? Alikuwa hayupo akawepo na hayupo. Lakini pia nyinyi mnasema huyu ni mwana Mungu na kwa namna alivyokuja. Je, chukulia mfano Adam na Nabii Isa, nani anafaa kuitwa hivyo ikiwa mnataka hivyo? Qur'ani ikajibu, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa kwa Allah kama Adam. Tena basi Adam ametengenezwa hakuna mama wala baba, kawa Isa angalau kwa kuna mama, basi nani anafaa kuitwa mwana wa Mungu? Kwa wamejengewa zile hoja mpaka hawana pa kutokea, lakini bado wameshikilia msimamo huo huo, wabakia huko kwaliko. Hoja zenu zipi? Basi njoni huko. Hapana, basi tuweke mubahala, mulana, walaaniane, tukae pahala tumuombe Allah tabaraka wa taala. Allah yule ambaye ni muongo, Allah amlaani. Hilo likawa chemba kudiskasi na kujaribu kufikiria, wakakaa huko, mwisho wa siku wakafanya maamuzi, wakarejea, bwana wewe, sisi hatuwezi kufanya mubahala na wewe, tunaamini wewe ni mtume wa Mungu na wasemayo ni sahihi, tunaogopa sisi kuingiwa, hakuna atakayefanya mubahala na wewe isipokuwa atalaniwa yeye. Hatuna haja sisi, sisi tunaomba tuachiwe na imani yetu turudi. Sasa ndivyo alivyo wanadamu, kile ambacho yeye anakiamini kwa kutengeneza tu kwa sababu yake, basi wewe hata umwambie inakuwa ni tabu sana, ila akiamua kutaka hidayah kwa dhati hasa akasikiliza, basi atapata hidayah. Lakini akiwa hataki hidayah, huna pa kumfanya.
Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha ila siratul mustaqim. Kumfanya mtu bwana abadilike aje kwenye usahihi, hilo swala hii innaka la tahdi ni hidaya, mtu kuongoka. Na kuna alhadu, kuna tahdi kwa maana ya kumuongoza njia hii, njia nzuri na sahihi ifuate, lakini kumtoa kule aliko aje kwingine, wewe huwezi. Alichokikamata yeye na anavyoamini yeye, na kwa sababu ya kulinda maslahi yake, hata mjenge hoja hata hazikubali, lakini kwa sababu kuna jambo lake ambalo analiamini kule ambalo anataka alipate kupitia njia ile, basi atakataa, japo kwa anaona hii sahihi, ataikataa kwa sababu hiyo. Hivi ndivyo walivyo wanadamu. Kwa hiyo hawa wamekuja na hoja hizi, lakini kiangalia wamezitengeneza kwa makusudi ili kulinda maslahi yao, lakini bado ukweli uko pale pale. Kwa hivyo na sasa tumesema uadilifu wa maswahaba hauondoshi maasi kwa maswahaba, hayaondoshi uadilifu wao. Wote ni waadilifu, lakini si maasumin, hawana sifa ya kutokosea kama wanadamu. Hilo sifa hawana. Lakini yale makosa mimi na wewe ya kukataa moja kwa moja maelekezo ya Allah, kukataa moja kwa moja muongozo wa Mtume Muhammad sallama, anaweza akakosea kwa nia nzuri, akakosea, hilo hatukatai. Lakini kwa maana amekusudia asakosea, akaacha Qur'ani, akaacha hadithi, kwa hiyo si maasum kwamba hawatofanya makosa kama wanadamu, lakini uadilifu wa sahaba wanao. Amma qauluhum inna min as-sahabati man huwa munafiq, kauli yao kwamba miongoni mwa sahaba ni wanafiki, fahadha kadhibun, huu ni uongo. Walmunafiquna laysu min as-sahaba, na wanafiki si miongoni mwa sahaba. Fatarifu sahabi, maana hasa ya sahaba huwa ni yule ambaye man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, aliyekutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa muumini, wa mata ala dhalika, akafa hali ya kuwa na imani hiyo. Huyu ndio sahaba. Kwa hiyo yule ambaye aliamini akawa mnafiki akaondoka, huyu siye, ni yule aliyekutana na Mtume salama hali ya kuwa muumini na amekufa akiwa na imani hiyo, huyu ndio sahaba. Wal munafiquna lam yalqau an-nabiy salama mu'minina, wanafiki hawajakutana Mtume salama akiwa waumini, wala matu ala al-imani, wala hakufa aliyakuwa na imani. Fala yadkhuluna tahta hadha at-ta'rif, hawaingii katika maana hii ya sahaba, hawamo, hawamo. Ndio maana Qur'ani ikaja kueleza sifatul munafiqin, sifa za wanafiki, na walikuwa karibu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeye ni binadamu, hajui kila kitu mpaka alikusema Mola wake mtukufu Allah akaja akateremsha Qur'ani akamwashiria na kumuonesha fulani na fulani sio, walikuwa wanaonekana wao ndio sio. Sasa hawa kwa maana ya sahaba sio sahaba, hawezi kuwa mnafiki. Amma qauluhum, ama tamko lao, yalzamu min aladalati an yatasawau fil manzilati, ni inalazimu au ni wajibu, ni lazima uadilifu watu wawe sawa katika daraja zao, wawe sawa. Fahadha, na jambo hili pia ghairu sahih, sio sahihi, wala yalzamu, wala hailazimu hivyo. Bal nahnu naqulu udulun, bali sisi tunasema masahaba ni waadilifu. Baadhum afdal min ba'd, baadhi yao wako na kiwango cha juu kuliko wengine, hili liko wazi. Fahadha ghairu sahihi, pia jambo hili sio sahihi. Wala yalzamu, hailazimu kwamba waadilifu maswahaba wote wawe sawa katika daraja na manzila. Bal nahnu naqulu udulun, sisi bado tunashikilia msimamo ule ule, maswahaba ni waadilifu. Wa ba'dhum afdal min ba'dhi, lakini baadhi yao wako juu kuliko wengine.
Ni bora zaidi kuliko wengine. Fa Abu Bakrin, chukue Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda, afdal min jamii ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye ni bora kuliko maswahaba wote, yuko juu zaidi kiubora kidaraja kuliko maswahaba wote. Mashia ndio namuona mkorofi sana katika watu waliosaliti uongozi katika aima ithna asharia, basi miongoni mwao Abubakar ndio wa kwanza. Kwa hiyo wanamuona ndio mkorofi zaidi na majina mabaya na kumuonesha kusoma huyu ni katika watu wasiofaa wa motoni, tunayadhu billahi min dhalik. Ukituambia Abubakar anaingia motoni, nani katika sisi atakayepata pepo ya Mungu? Nani? Hivi ndivyo wanavyozungumza wao. Kwa hiyo Abubakar Siddiq afdal min jamii ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ni bora, amechukua nafasi ya juu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini wakasema hivyo? Naam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi akatengeneza mazingira na kumpa nafasi kama ile ambayo yeye anayo mtu ambaye amemuona yuko chini kuliko wenzake wote, bali kamuona yuko na kiwango cha juu. Na yeye mwenyewe ndiye aliyesema tukitaka tuwape watu nafasi katika kusimamia majukumu ya dini hii tukufu ya Uislamu, ameweka utaratibu na daraja zile zitazamwe, daraja hizi zitazamwe. Ukongwe katika imani unachukua nafasi ya kwanza, lakini ukiangalia namna ya utekelezaji wa ibada kumfuata Mtume salama unachukua nafasi inayofuata. Hijra ya mtu inachukua nafasi inayofuata. Lakini kote kama watafika pale wanalingana, basi tuangalie nani katika hao ambaye ni akbaruhum sinna, ni yupi mwenye nafasi ya juu katika umri wake. Experience naye ina mata. Kwa hivyo Abubakar Siddiq kwa vigezo hivi yeye alikuwa sawa sawa, akawazidi wenzake wote. Ndio maana Mtume salama akawa yeye kipindi ambacho ana dharura hawezi kuongoza watu ndani ya msikiti, anamwachia Siddiq, nenda kasimamia, anaongoza na salisha, kampa nafasi hiyo yeye. Ahlus Sunna wal Jamaa hawawezi kukiuka, hawawezi kwenda kinyume na vile ambavyo Mtume kafanya, wakasema hapana, fulani ndio achukue nafasi kwanza. Wamechukua taratibu ule ule, kwa kuwa Mtume salama alimtanguliza yeye nafasi ya kwanza, basi na wao wakasema huyu tumpe nafasi kwanza vile vile. Sisi hatuangalia akili zetu, tunaangalia dini kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafanya hivyo kwa mantiki gani? Na tukiangalia sifa kemkem, nafasi nyingi zilizozungumzwa mpaka ndani ya Qur'ani ipo ishara ya kwamba Siddiq ndiye aliyesuhubiana naye katika safari ya Isra, safari ya Maka kutoka Maka na Madina. Kwenye Qur'ani kuna ishara idh huma fil ghar, lakini hadithi zikaweka wazi zaidi kwamba huyu anayekusudia Abubakar Siddiq ndio aliondoka naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena unataka nini zaidi ya hiyo? Kwa yeye amechukua nafasi ya kwanza kwa sababu hiyo. Wa baadahu Umar, kisha baada yake anafuata Umar. Wa baadahu Uthmani, kisha baada hapo anapata Uthmani. Manake jambo lingine ukilipinga unashangaa sana ya akhi. Anasema watu wanasi kwa nini? Jamani, maswahaba wote hivyo waliozikwa pamoja na karibu na Mtume Muhammad ni wepi? Alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio pale pale akaja kazikwa Abubakar, pale pale akaja akazikwa Umar, Yote inaashiria nini? Kwa hivyo waliochukua nafasi hiyo ni kwa mazingira hayo. Haiwezekani likawa hilo na watu si sahihi, wakakaa karibu na Mtume sema watu sio sahihi, haiwezekani. Wa baadahu Aliyu, na baada ya hapo ni Ali. Wa baadahu baqiyatul ashara, baada ya hapo anafuata wale maswahaba 10 wale bashiri wa pepo, nafasi zao hivyo. Hivi ndivyo ambavyo Al-Sunna Jamaa wanazungumza. Tunakubali kwamba wote ni udul, lakini wanatofautiana kidaraja na manzila, wako tofauti kama walivyozungumza hivyo ndio tunavyoona kwa mujibu wa dalili. Thumma yati ahlul badri, tunakuja wale waliopigana katika vita vya Badri. Fa ahlu bayati ridwani, tunafuata wale walioshiriki katika bai'a ya Ridwani, wa hakadha, na mfano kama huo. Falqasdu anna sahaba, kwa ukweli hasa inavyokusudiwa maswahaba, la yatasawawna fil fadli, hawawi sawa katika ubora na daraja, hawawi sawa. La yatasawawna fil fadli, hawawi sawa kwenye ubora, kwenye nafasi ile, quality yao hawalingani, wanatofautiana, lakini wote na quality. Kama qala an-nabiy, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, wama lakum, na nini mmefikwa na nyinyi, alla tunfiqu, hamtoi, fi sabilillahi, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walillahi mirathu samawati wal ardi, alikuwa Allah ndiye mrithi wa mbingu na ardhi, yeye ndio mrithi. Nyote mtaondoka, yeye atabakia. Kullu shay'in halikun illa wajha, nyote mtaondoka, lakini yeye atabakia. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wote watatoweka. Kwa hiyo walillahi mirathu samawati wal ardi, la yastawi minkum man anfaka min qabli al-fathi wa qatal, hawatokuwa sawa sawa miongoni mwenu waliotoa kabla ya ufathu Maka, kabla ya fathu Maka, maana kabla hijra, wa qatala, na wakapambana, hawataweza kuwa sawa. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, hao wana daraja ya juu zaidi kuliko wale ambao waliotoa baada ya fathu na wakapambana. Allah huyo anasema, ameonyesha utofauti wa daraja zao, hawezi kuwa sawa. Sasa wewe kwa nini unalazimisha kwamba lazima wawe sawa katika daraja na manzila? Wai umepata wapi? Ikiwa Allah anasema hivyo, wewe utasemaje hayo? Tukamate yepi? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di alquran, alqur'ana wa sunnati, nimeacha kwa nyinyi Qur'ani na mwendo wangu. Wa kullan, na wote hao wepi hao waliotoa kabla al-fathi wa qatal na waliotoa baada al-fathi wa qatal, wa kullan, wote hao, wa'ada Allahu al-husna, Allah tabaraka wa taala amewaandalia pepo. Al-husna ay al-janna, Allah amewaandalia pepo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah tabaraka wa taala kwa yote ambayo nyinyi mnatekeleza mnayafanya, yeye anayo taarifa. Alhadid. Wa idha kana al-anbiya'u, ilivyokuwa mitume wa Allah, la yatasawawna fil fadli, hawako sawa sawa katika daraja na ubora. Kama qala taala, kama Allah alivyosema, tilka rusul, hao ni mitume hao, hao ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha kidaraja baadhi yao dhidi ya watu wengine, kwa baadhi ya watu wengine. Ikiwa mitume wa Allah wamewekewa tofauti, daraja wako tofauti, seuze maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Min aina antum ya ikhwan, nyinyi mko wapi? Kwa nini mnakuwa mnajenga mna falsafa hizo ambazo zinakataa dondoo, akili zinakataa, mazingira yanakataa, mnatoa wapi nyie?
Tayeb. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume ambao tumewafadhilisha baadhi yao kwa wengine. Al-Baqara nambari 253. Ikiwa Allah anasema mitume wako tofauti kidaraja, fasahabatu kadhalika, basi maswahaba kadhalika, ni hivyo hivyo, ndio viumbe wanadamu. Amma qauluhum, ama kauli yao, innahu la yujadu dalilun ala adalati kulli sahaba, hakupatikana dalili inayoonyesha uadilifu wa kila sahaba, uadilifu wa kila sahaba. Faqad marrat ba'd al-adilla min al-Qur'ani wa sunna ala adalatihim, kwa kweli zishapita baadhi ya dalili kwenye Qur'ani na Sunna juu ya uadilifu wao. Wala shaka annahum qad istadallu bi ba'd al-adilla, bila shaka na wao watakuwa wamechukua baadhi ya dalili kwenye Qur'ani na wakasema hayo. Sasa walakin nahnu nadhkuru qabla dhikri hadhihi al-adilla qawla Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunataja kabla ya kuzitaja dalili zao hizo na kuzirudi moja baada nyingine. Kwanza tunataja kauli ya Allah tabaraka wa taala hii ifuatayo, itupe dira ili wewe msomaji, wewe msikilizaji, wewe unaona umetumia kitabu hichi kwa mwandishi huyu, ujue msingi wetu sisi Ahlus-Sunnah ni upi. Tunatoa aya inaitwa direction, ambayo wao kwa aya hiyo ndio Allah ameshawaeleza. Allah anasema katika suratu Ali Imran aya nambari 7, huwa alladhi anzala alayka alkitaba, ndo wale Nasara na jirani waliochukua aya kwenye Qur'ani wakatafsiri wanavyotaka wao, kwa sababu kuna wakati lafdhi ya lugha ya Kiarabu inapokuja inakupa tafsiri zaidi ya moja. Moja katika tafsiri zake anaposema nahnu khalaqna au inna nahnu nazalna, moja katika maana yake ni ta'dhim ambayo Waarabu wanatumia, ina maana ya utukufu, lakini pia inakuja kwa maana hiyo ambayo unaizungumza. Sasa huyo mwenye shughuli zake, mwenye mambo yake, anafuata hapo kwa mujibu wa maslahi yake, anashindwa kuangalia usahihi. Kuna aya tata na aya muhkama. Aya muhkama zinaziweka sawa aya tata ileweke. Wanasema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye Allah anzala alayka alkitaba, amekuteremsha wewe hii Qur'ani, minhu, katika Qur'ani, ayatun muhkamatun, kuna aya muhkama zenye maana moja tu, hazina maana zaidi ya moja, zinaeleweka maana hiyo tu basi. Ayatu muhkama hizo ambazo zinaweka sawa zile aya tata. Hunna ummul kitabi, hizo ndo aya asili, aya mama kwenye kitabu. Wa ukharu mutashabihat, na ziko aya ambazo zinaitwa mutashabihat, aya tata, kuna maana zaidi ya moja imo kwenye hizo aya, kama vile ambavyo aya moja inasema waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama wa adallu sabila, ama yule atakayekuwa kipofu hapa duniani basi akhera atakuwa kipofu na atapotea zaidi katika njia. Ama yule aliyekuwa kipofu hapa duniani akhera atakuwa kipofu zaidi, hivyo hivyo, na atapotea zaidi katika njia. Aya hii ni aya mutashabihat, katika aya mutashabihat ina maana zaidi ya moja. Lakini sasa uzuri wa Qur'ani, kuna tafsiri ya aya kwa aya. Aya tata inafasiriwa na aya muhkama. Sahaba alikuwa kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum, hali yake ni kipofu, anamwambia ya Rasulullah, amma al-yawm laqad unzilat aya, kuna aya imeteremshwa nimeisikia, ahzanat qalbi, aya hiyo imetia huzuni sana moyo wangu. Hatari. Laqad raditu al-ama fi dunya wa dunya fania, nimeridhia upofu duniani na dunia inakwisha inaondoka. Walakin la utiku al-ama yawm al-qiyama, siwezi kubeba upofu siku ya kiyama.
Haithu la fana, kwa sababu haimaliziki akhera. Tachukua upofu, siwezi mimi. Aya hii ndio hii, waman kana fi hadhi a'ma fa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Mtume anashtakiwa na Abdullah ibn Maktum, anasema maneno hayo, basi inaletwa aya nyingine kumweka sawa, afahamu innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi suduri. Fahamu ukweli huu si upofu unaokusudiwa hapo, ni upofu wa macho, ni upofu wa nyoyo ndani ya vifua vya waja. Ina maana man kana fi hadhi ama, atakiwa kipofu hapa duniani, sio kipofu kwa maana haoni macho yake, ni kipofu aliyeshindwa kuiona haki akaishi katika ukafiri na upotevu. Hiyo ndio maana ilikusudiwa, lakini imefasiriwa na aya nyingine muhkama kuweka wazi aya ieleweke. Sasa hao wanaotuhumu kwamba hakuna dalili zinazoonyesha juu ya adala sahaba kwa kila mmoja, sasa wanataka pe dalili gani? Tatizo lao tu kwamba wamezama katika haya. Sasa Allah anasema fa amma alladhina fi qulubihim zaygh, ama wale ambao kwenye nyoyo zao kuna kitu zaigh. Zaigh maana yake nini? Almailu anil haqi, kupinda. Lugha kijana kapinda, yani moyo wake umepinda, hauitaki haki, umekwenda kwenye sehemu isiyokuwa ya haki. Ama wana kupotoka kwa nyoyo zao, wana upotofu katika nyoyo zao. Hawa ana shubha yake ya upotofu ambayo ndiyo imeganda kwenye moyo, na hivi ndivyo wanavyoamini. Huyu huchukua aya tata kuhalalisha upotofu wake ndani ya moyo, aendelee kuwepo na itikadi yake hiyo. Hawa fattabi'una ma tashabaha, huzifuata zile aya tata minu katika Qur'ani, ibtighaa alfitna, wanafanya hayo kutafuta tu fitna. Fitna hapa kwa maana kuharibu dini, ukweli usionekane, watu wasiufuate ukweli, waendelee kuwepo wanakotaka wao. Bas walfitnatu ashaddu min alqatl. Eh bwana wewe, alfitnatu ashaddu min alqatl, mateso ya mtu bora umuue, lakini alfitna ashaddu min alqatl, tafsiri nyingine kwamba kutolewa kwenye imani na mimi kufa kwa imani yangu, basi bora nife kwa imani yangu kuliko kutolewa kwenye imani yangu nikaishi duniani mimi si muumini sahihi wa Mungu na naishi hadi kwa nampiga Mungu, balaa zaidi. Bora nife na imani yangu na kwa Allah niko sahihi. Waqatilu hata la takuna fitna wa yakuna dinu kulluhu lillah. Pambaneni mpaka haya mateso yasiwepo, uonevu usiwepo, unyanyasaji usiwepo, kila mmoja awe free. Uislamu peke yake ndio utakofanya watu wako free, lakini wale wengine wote hawatakubali kwa sababu wana maslahi yao lazima yaende. Uislamu unataka kila mmoja awe sahihi, mwadilifu, aishi hata kama usiamini. Baki hivyo, lakini usimwone mtu, usinyanyase mtu, mwachie mtu, mpe free. Lakini matwaghuti, makufari hawezi kuishi bila kunyang'anya, bila kudhulumu, ila lazima walazimishe watu waende wafuate itikadi zao. Ukimwachia mtu free utashindwa, atakukosoa tu, watu hawezi kubali, utalazimishwa. Wabtighaa tawili, na wanatafuta tawili, kutafsiri wanavyotaka wao ili waweze kuhalalikia na wanataka wao. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, na hakuna anayejua hasa ukweli wake au tafsiri yake hasa illa Allah, isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Warasikhuna fil ilmi, msomaji wa Qur'ani ukifika hapo, wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, kuna baadhi ya misafu kuna mimu sasa ile maana yake wakfu lazim. Misafu mingine kuna kaf lam, kusimama hapo ni aula kuliko kupitiliza. Kwa hiyo moja katika maana kwamba ukiunganisha wau hiyo haitakuwa wau istinafi, itakuwa wau inaunganisha na huko nyuma. Kama unaposema wama ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna, kuunganisha na maana na waliobobea katika elimu nao wanajua kama Allah, kitu ambacho inakuwa sio sahihi. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, Wawi ni istinafi, si wau al-atf. Na wale waliobobea kwenye elimu, waliozama katika elimu, ambao sio wanajua juu juu tu, waliosoma sasa fahamu, yakuluna, wanasema amanna bi, sisi tumeamini hiyo Qur'ani. Kullun min indi rabbina, zote aya muhkama, aya tata zimetoka kwa Mola wetu Allah mlezi wetu. Tunajua kuna aya tata na aya muhkama. Aya muhkama zinaifasiri aya tata, tunafahamu sisi hivyo. Wama yadhakkaru illa ulul albabi, na kwa kweli hayakumbuki haya akawaidhika ila wale wenye akili kweli kweli. Ali Imrani aya nambari 7. Falladhina qalu biadami adalati sahaba, wale waliosema masahaba si waadilifu, lahum shubuhatun min kitabillah, wana shubuha, shubuhat, shubha ya upotevu, shubha ya ukafiri katika nafsi zao kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walahum shubuhatun min sunnat nabii sallama, pia wana shubha kwenye sunna za Mtume Muhammad sallama, wana upotovu huo, wana upotovu huo, wamekengeuka, nyoyo zao zimepotoka katika mazingira hayo. Wafima yati tafsilu hadhihi shubuhati wa raddu alaiha wa dahdhuha. Sasa mlango unaofuata alfaslu thalith, hizi shubuhati zao hizi, kabla baada ya kusema aya hii ambazo wao ndio wamezijengea hoja na wakaamini hilo, basi darsa inayofuata itaziweka kwa upambanuzi, kwa uwazi mkubwa sana hizi shubuhati na kuzijibu shubuhati hizo, na si kujibu tu, na kuziangamiza saa, kuzihilikisha saa sizo, kuzijibu iliweke, lakini na kuzididimiza, kuziangamiza. Darsa hii inshallah taala itafuata kuzinukuu hizo shubuhati zao na kuzirudi na kuziua kabisa. Tufike hapa inshallah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.